Mimi Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa wilaya ya Same, napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote, wanaume kwa wanawake, vijana, tuungane pamoja kusherekea Siku ya Wanawake Duniani. Siku ya Wanawake Duniani kwa wilaya yetu ya Same tutasherekea kwa siku tatu mfululizo kama ifuatavyo. Tarehe 8 tutaenda kufanya usafi katika eneo la hospitali ya wilaya kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Mahali pale pia siku hiyo tutafanya shughuli ya kutoa damu kwa hiari. Kwa hiyo niwakaribishe wote, njoo na kifaa unachofikiri kitasaidia kwenye usafi, kama ni slasher, kama ni jembe na vifaa vingine. Karibuni sana pia kutoa damu kwa kujitolea, kuokoa maisha ya mama na watoto pamoja na wagonjwa wengine. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 tutasherekea katika kata ya Chome, kijiji cha Gwanga. Mahali pale tutaenda kwa mama mwenzetu, mwanamke shujaa ambaye alijaliwa kupata watoto watano walemavu na amewalea mpaka wamekuwa watu wazima bila kuona huzuni, kwa furaha zote na kwa upendo kamili. Ni ushujaa wa ajabu. Wakati fulani wengine akipata mtoto mmoja wa namna hiyo tu anapata shida, anakaa anasononeka, anamhuzunikia Mungu, lakini yeye hayuko hivyo. Tunatamani kwenda kumtia moyo. Mahali pale kutakuwa na matukio mbalimbali, mojawapo itakuwa ni kukabidhi jiko ambalo wenzetu Isabela Mwampamba kushirikiana na ofisi yake ya Upendo Foundation wanaendelea kulijenga kwa sasa, sio wanategemea kulikabidhi. Lakini pia kutakuwa na kukabidhi vifaa kwa ajili ya kujenga floor, kwa ajili ya kujenga grill, kuweka fence kidogo kwa ajili ya wale vijana wanaocheza wasicheze wakachafuka nje wala wasidondoke. Lakini kutakuwa na kujenga ukuta kwa ajili ya kuzuia gema isidondokee nyumba, na kutakuwa na kuipamba ile nyumba aidha kwa rangi na vyovyote jinsi tutakavyoweza kupata vifaa hivyo. Kwa hiyo tunakukaribisha pia kwa mchango wa aina yoyote ambao unasaidia vifaa vya ujenzi, simenti, rangi na vitu vingine, lakini fedha kwa ajili ya kusaidia mafundi kununua mawe, kununua kokoto. Karibu sana, tumtie moyo mwanamke mwenzetu. Lakini pia siku hiyo tutaenda kutembelea utalii pale, kuna maporomoko ya maji na sehemu ya viewpoint kwenda kuangalia mandhari nzuri ya mji wa Same. Tutaifanya baada ya kutiana moyo na yule mama. Siku ya tarehe 10 tutasherehekea eneo la Mkomazi, tutaenda mbuga ya wanyama Mkomazi kwenda kujionea uzuri wa Mkomazi, kufurahi kwa kushirikiana, kucheza michezo mbalimbali, lakini pia kupata elimu juu ya faida ya utalii kwa mtu mmoja mmoja, kwa serikali yetu na kwa jamii kwa ujumla, na fursa gani zipo kwa sisi Watanzania na Wanasame kuzidaka sehemu hiyo ya utalii. Lakini siku hiyo kutakuwa na kiingilio. Kiingilio kitakuwa ni 20,000 kwa watu wazima na 15,000 kwa watoto wadogo. Gharama hiyo inajumuisha pamoja na gharama kuingia mbugani, usafiri na chakula kidogo kama bite na viburudisho, yani soda au kitu chochote ambacho unaweza kukufanya usisikie njaa ukiwa kule. Lakini pia na gharama zingine za jumla kama ulinzi na vitu vingine vyote vinajumuisha mahali hapo. Kwa hiyo nitegemee kuwa mtatuunga mkono sana, tuje tufurahi pamoja, tuache alama kwenye shughuli hii ya wanawake kwa kumtunza yule mama, lakini kwa kutangaza utalii wetu wa Mkomazi, kuambia watu uzuri wa Mkomazi, vivutio vilivyopo. Ukiingia Mkomazi utatamani kuacha kwenda, utatamani kwenda kila weekend tena. Karibuni sana wananchi wa Same wote kwa ujumla wetu, wanaume, wanawake, watoto, vijana, lakini karibuni wengine wote ambao pia mnatoka nje ya Same. Sisi Same tunasema Same is not the same. Kwa hiyo karibuni sana tusherehekee siku ya wanawake. Asanteni sana.